Ni wasaa mwingine tunakutana tena, usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video zetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali kupitia Run Tanzania. Mimi naitwa Zahara Abdallah. Tukumbushane hapo awali katika nafasi ya kwanza ya makala ya Deodatus Bonaventura, ambapo alitueleza kuwa yeye ni mzaliwa wa wapi, riadha alianza lini, mashindano yake ya kwanza ya kimataifa yalikuwaje, pamoja na kutujuza tukio ambalo lilitokea ambalo hatusahau kwenye maisha yake. Na sasa anatujuza baada ya tukio hilo aliendelea na riadha ama la, au tukio hilo lilimvunja moyo na kumfanya aone mchezo wa riadha ni mgumu kwake. Ungana nami kujua yote hayo ambayo tunajiuliza sasa.
Nilikuwa na moyo, lakini nilijua tu wale ni wakora, lakini hawakunikatisha tamaa, ila walinitia moyo zaidi kwa sababu walinyang'anya yangu, nikajua Mungu atanifidia. Nilivyorudi Tanzania, nilikuwa kwanza, wakati ule baridi ilinikuta kule. Baridi ilivyonikuta kule, nilikuwa na tatizo la goti kwa sababu nilikuwa nimekanyagago kwenye mpira, ile goti ikawa imeamka. Nimekuja huku nikatibutibu, nimepata nafuu. Nikawa naendelea na mazoezi polepole. 2004 mwezi wa pili tarehe 15 nikabahatika tena kwenda Mumbai, Mumbai Marathon. Ilikuwa ni marathon ya kwanza, ndio ilikuwa inaanzishwa, lakini pia sasa hivi ni marathon kubwa. Nikaenda, tulikuwa Watanzania kama tuko wengi wengi kidogo, tuko watu kama 7 hivi. Tukaenda tukafanya mashindano tarehe 15. Kwenye ile marathon nilikuwa nifanye vizuri zaidi, lakini bahati mbaya tena wakati tunafika kilomita 27, tumepita kilomita 21 tukiwa tumebaki watu 9. Tuko na Watanzania watatu nikiwa mmoja wapo, lakini kuna South Africa, kuna Wakenya kama watatu hivi na Ethiopia wawili na Eritrea moja. Tuko kama watu 9 hivi. Baada ya pale tukafika kilomita 27, kichomi ikanishika ile ya kufunga pumzi kabisa. Ikabidi nitembee, nikatembea zaidi ya kilomita 3. Sikukata tamaa nitoke, maana huko nilikuwa ticket nimekopa. Sasa nikasema ning'ang'ane, ile mbio ilikuwa inalipa mpaka mtu wa 30. Nikasema Mungu, hata kwa kutembea nitafika tu, nitaingia tu hata wa 30. Basi bahati nzuri baadaye ikaniachia, nikaenda na mwendo wote, nikawa nakuta watu nawapita nawapita, nikamkuta mtu mmoja anaitwa Francis Nahali. Nikamwambia Francis, twende, mbona unakata tamaa? Akasema we nenda, we nenda, mimi imeisha. Baada ya pale nikarudi kwa mazoezi zaidi, nilirudi kwa mazoezi training zaidi, nikawa Kenya, nimefanya mazoezi. Nilienda Kenya kwa sababu ya udhamini wa kambi. Nilipata udhamini wa kambi ya Paul Tergat. Tukafanya mazoezi huko kwa udhamini wa Paul Tergat. Alikuwa analipa kambi na chakula. Kwa hiyo nilienda kule kwa udhamini, pia ilikuwa ni inanisaidia kwa sababu kule watu wanafanya kwa group kubwa. Kwa hiyo tumefanya mazoezi hiyo 2006 nikaenda tena Ujerumani, nikazunguka karibu Ulaya nzima, kwa sababu nikitoka nchi naenda ile nyingine, maana kule wakati huo unapata visa inaitwa Schengen. Kwa hiyo unaruhusiwa kuingia nchi hii kwenda nchi hii. Kama kwa mfano kama kutoka Ujerumani kwenda Ubelgiji, unaenda na gari, unapiga mashindano, unarudi Ujerumani, unaenda Ufaransa, Italy, unazunguka tu. Kwa hiyo nilishiriki mashindano mengi kwa ujumla, na hatimaye 2007 nilipata tatizo kidogo la mguu huu wa kulia kwenye goti. Maana nilikaa mpaka mwezi wa 11 mwishoni. Sasa baridi ikanikuta tena zaidi huko, ikawa imeniathiri kidogo, goti likawa limeniuma sana. Nilivyorudi huku ile goti ikawa imeendelea kuuma, lakini ikaja ikaachia. 2008 tukiwa kwenye kambi ya World Champion, tukiwa hapa hapa Arusha, Ile kurupushani kwenye kushindana mazoezi, yani mazoezi tunafanya mazoezi kwa nguvu. Ile mwezi wa 8 kulikuwa na vumbi nyingi huko juu. Sasa ile kukimbizana kwenye miteremko nikakanyaga jiwe ikiwa kwenye vumbi, nikakanyaga mguu ulishtuka huko nyuma. Hiyo injury iliniletea mpaka, lakini sikuweza kwenda tena Ulaya kwa sababu ya hiyo mguu ilinisumbua sana. Kwa mara ya mwisho nilienda kujaribu Kampala Marathon. Nilikimbia lakini haikunipa ile amani. Nilikimbia kwa maumivu lakini nilimaliza. Ya kimataifa sikuweza kushiriki baada ya pale kwa sababu uwezo ule wa kushindana mwenyewe kwa akili yangu nilijua sina. Kwenda kushindana Ulaya sina, lakini hapa ndani nilikuwa nakimbia kimbia, tunashindana ya hapa ndani. Na sio kwamba nilishindwa sana. 10 bora naingia, lakini mpaka naacha mbio sikuwa nje ya 10 bora, nilikuwa ndani ya 10 bora. Nilitamani sana mashindano ya Olympic, World Champion ama Jumuiya ya Madola, lakini kulingana na injury ilivyonishambulia nilishindwa, kwa sababu tunakaa kambini, tunafanya mazoezi, lakini ile kiwango sasa kwenda kwenye majaribio ya njia ambazo zimepimwa kwenda kwenye nani, kwenye kile kiwango cha kwenda Olympic nashindwa kwa sababu ya hiyo injury niliyokuwa nimepata. Kwa hiyo sikuweza kuwakilisha nchi kwa mashindano haya makubwa kama Olympic au World Champion au Jumuiya ya Madola. Sikufanikiwa. Tofauti na riadha sasa, baada ya pale nilipata kazi kwenye shule fulani. Niko pale kama mwalimu wa mchezo, nafundisha mchezo. Na kabla ya hapo nilikuwa nimeenda kwenye kozi ya michezo. Kwa hiyo baada ya pale nilipata hiyo kazi kwenye hiyo shule, nikawa nimejiendeleza pia kwenye masuala ya michezo, na mpaka dakika hii nafundisha michezo. Familia yangu inanisapoti sana, mpaka wakati mwingine naenda na watoto kwenye mazoezi, mama anasimama hapo anatusimamia. Kwa hiyo familia imenisogeza kwenye michezo, hawakuni let down. Mimi siwezi kumlazimisha mtoto. Watoto walikuwa wana, kwanza hata sikuwa najua kama wana kipaji. Baadaye kwanza nilikuwa nampeleka mimi mwenyewe mtoto shule. Baadaye mtoto akaniambia, baba, wacha mimi niende na miguu yangu shuleni. Mtoto wangu wa kwanza alisoma Arusha School, na hata wa pili mpaka sasa hivi yuko Arusha School darasa la 7. Huyu mkubwa alivyofika la 4 akaniambia, mimi na uwezo wa kwenda mwenyewe, mimi nakimbia njiani. Akasema kweli unaweza, magari ni mengi na mapikipiki. Akaniambia baba, mimi naweza, wewe niache. Lakini baadaye alivyofika miaka 8 nikawa nampeleka kwenye mashindano ya watoto hapa na cross country ya watoto. Bahati nzuri akawa ameshinda zote, na mpaka anaenda form 1 kwa watoto anashinda. Mimi mwenyewe tunafanya naye mazoezi na tukisaidiana na nani Robert John. Kwanza kama ukiwa unajua maana ya michezo hutaweza kumwonea huruma, na sisi tunaelewa mwili ulivyo. Kwa hiyo unampa mtoto ile kitu inalingana na mwili wake. Huwezi kumpangia mtoto mdogo program. Mtoto mdogo unaweza ukamwambia tu nenda kimbia kama hapa na pale, au unaweza ukaweka nani nguo kwenye engo ile, kwenye engo hii unamwambia nenda na utaanzia pale kwenye ile nguo mpaka hapa, au utaanzia kwenye kile, au unaweza ukawa na koni, unaweka koni pale, mtoto anaweza kuanzia pale kwenye ile koni, unaenda kule, unamwambia kimbia kutoka kule mpaka hapa, mimi nakurekodi, hebu utafika na dakika ngapi? Basi anakimbia. Ni hivyo tu, mazoezi ya mtoto hamna program ngumu, ni kumwambia tu akimbie tu kidogo mpaka hapa na pale, hivyo. Mimi niwaambie, michezo ina mafanikio makubwa, na michezo ina mafanikio ya muda mfupi mno. Yaani ukiamua kuisimamia michezo ndani ya miaka, kwa wale watoto wenye vipaji, ndani ya miaka 2, 3, 4, miaka 6 ushaanza kula matokeo ya nani ya michezo. Kwa hiyo waelekezeni watoto kwenye michezo. Angalia mtoto wako anapenda nini, mshawishi afanye hiyo kitu, mafanikio ni rahisi mno. Iwe ni mpira, iwe ni riadha, iwe ni Michezo yoyote ina mafanikio, iwe tennis, iwe nini, yani michezo yoyote. Kwa majina naitwa Deodatus Bonaventura, ni mkimbiaji wa zamani wa mbio ndefu. Kwa sasa hivi nimestaafu, lakini bado najishughulisha na michezo. Ni mwalimu wa michezo katika shule moja ya international. Bila kusahau kuna marafiki zangu ambao nilikuwa nimesoma nao. Kuna mtu mmoja namkumbuka sana anaitwa Charles Arajiga na Freddy William. Hawa ni marafiki zangu sana. Namwambia Charles apeleke watoto kwenye michezo. Japo najua sasa hivi yuko Mwanza, anafanya kazi Mwanza, lakini pengine kama utanisikia Charles, peleka watoto michezo. Kwenye mchezo kuna hii baba.
Na hiyo ilikuwa ni makala ya mwanariadha wa zamani wa mbio ndefu Deodatus Bonaventura. Usiache kusubscribe, kushare na kulike video zetu kupitia Run Tanzania Initiative ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.